Mheshimiwa Rais, kama utapanga kikosi cha marais, nani atacheza wapi?
Ni kusema kwamba kwa uzoefu wa kucheza mpira, tukiangalia vizuri, kucheza mpira ni kucheza tu, si kucheza tu, ni kuangalia uwezo, kuangalia na quality za watu. Ukiangalia vizuri, kama Rais Uhuru anaweza kucheza vizuri kwa mbele kwa namba 11.
Uhuru Kenyatta anakuwa mshambuliaji.
Anachezesha mguu wa kushoto. Ni kusema kwamba watu wanacheza mbele na mguu wa kushoto wanaletea matatizo sana wale wa goalkeepers. La pili kusema kwamba kama Rais Kagame anaweza kucheza vizuri katikati. Kwa jua hapo ni kusema kwamba watu wanacheza katikati ni watu wa wembamba kabisa, wanaenda fasi zote, wanatembea bila tatizo. Lakini sisi kucheza mbele kama namba 9 kama mimi ni lazima na kuangalia na kupigana sawa sawa na goalkeeper, ni kugongana tu na kufunga goli. Lakini kama rais, sijua kama ulishaona kama Rais Kikwete ni rais anazungumza, analeta moral spirit kwa watu. Kama ule sasa ndio anacheza kwa namba 5 kule nyuma. Ni yule sasa analeta moral support kwa wale wachezaji wa mbele alafu na goalkeeper. Lakini kama Rais Museveni anaweza kucheza vizuri sana kwa goalkeeper. Kwa yule sasa ni mtu anapenda kila siku kuwa pamoja na ng'ombe. Ukiwa sasa mchungaji, kuchunga ng'ombe ni lazima kudhibiti ng'ombe zako, watu wasiziibe, ndio maana niendelea nyuma. Ni kusema kwamba Rais Museveni anaweza kucheza vizuri nyuma kama vile una ile goalkeeper wa Ivory Coast. Ili match uliona ya Africa Cup, ni defender wa mwisho wa nyuma, kwa juu ndio yeye alikamata ile penalty ya mwisho. Unaona kwamba na Museveni anaweza kufanya hivyo. Asante.